Mama wa Hadija. Ni bahati nzuri mpo wewe na rafiki yako mama nani? Mama Hasani. Saizi mnaitana udugu wangu, rafiki yangu kipenzi. Mwanao umesikia aliyofanya huko? Naona sio amewatoroka, sio amefanyeje. Mama Hasani, Mama Hadija, mpo pamoja hapa, lakini mmesikia mwanenu?
Mimi nashangaa Hadija, kwani anafatafata? Kwani anafatafata? Anafatafata wale. Mimi kaja kani anahema, anakuja anahema, anatoka majasho. Naambia una matatizo gani, unafanya mazoezi na jua kali? Anaambia mama yaacha leo nikute huko. Namwambia ni nini sasa umeenda kufanya? Ndio ananihadisia upuuzi wake aliofanya. Hivi kweli jamani, hata kama kudai hiyo hela ya matumizi au mwanae anaumwa, ni nini sasa alichoenda kukifanya? Hata kuja kufa kwenye nyumba za watu. Hadija naye huwa awe ananisikiliza mimi mama yake.
Kwa hiyo unataka kusema nini sasa juu ya Hadija?
Mimi nataka nimwambie Hadija asimgombanie mwanaume. Vile anavyomgombania mwanaume anapotoka povu, wale ndio wanazidi kumchachafya. Yeye akae afanye kama hamtaki. Alafu kwa mambo yake anafanya taratibu. Sasa anafanya vile mambo kwa pupa, anajichosha.
Lakini hauoni kama wewe ndio uliompatia kiburi mpaka Hadija mwenyewe amekuwa hivi? Maana mara ya kwanza ulisema haiwezekani, lazima tupambane.
Tunapambana lakini sio kwa staili hiyo, anaenda kule akipigwa angemchangia angempiga. Leo mimi singekuwepo huko Muhimbili.
Kawaida.
Anafanya mambo ya kijinga sana. Ila nitaleka sawa.
Lakini kabla Hadija kwenda kule, umewahi kukaa naye ukashauriana naye juu ya yeye na Juma, yani hatima yake yeye na Juma? Au hamjai kukaa naye, yani ndo kila siku ni surprise, kila siku surprise?
Kila siku ni surprise kwetu kwa sababu Juma hamuelewi, ana hataki kuongea naye. Yaani muda wote Juma yeye yuko na huyo Salama tu. Kwa hiyo ina maana Hadija apate hata muda wa kuongea naye. Na akitaka kuongea naye huyo Salama yupo. Yaani kaa kidudu mtu yule mtoto. Yaani anaifanya na mganda kaa aruba. Ila anamwambia tu huyo Salama asijione mwamba, asijione kafika.
Lakini Hadija ndio mchokozi. Sasa Salama yeye ameushika vipi hapo? Kwa sababu Hadija ndo amewafuata mpaka nyumbani kwao.
Uchokozi hajafanya uchokozi, yeye kamfuata huyo mume wake. Kila akimfuata mume wake naye usalama yupo. Kwa hiyo Salama anachokozwa au anataka kulipwa naye.
Alienda kumsalimia.
Na wale ni wazazi.
Ang'atwe atake kudai hela.
Alienda kumsalimia mgonjwa. Na amekutana naye pale Salama anaumwa.
Kumsalimia mgonjwa wa nini?
Mwanao kafanya fujo. Wewe unaona iko sawa?
Ipo sawa sana, kamfuatilia mume wake. Kamfuatilia mume wake na kwenda kumkanya yule aachane na mume wake. Kwa nini lakini?
Okay. Kwa nini labda nikwambie labda na mimi nitoe ushauri wangu. Kwa nini msikae chini? Tayari saizi mpo watatu. Mwanzo mlikuwa wawili, saizi na mama Hasani ameongezeka. Mnaweza mkakaa chini. Kwa nini msikae chini mkaongea na Hadija angalau akatafuta mwanaume mwingine? Wanaume wapo wengi, mama Hadija.
Hivyo unaweza kumpangia mtu mapenzi kabisa, anapopapenda pale umpangie wewe, achana naye, anakuelewa.
Unampa?
Moyo ndo una maamuzi ya kuamua, mimi simtaki fulani, lakini huwezi ukamshawishi mtu usiwe na fulani. Hicho kitu ni sawa sana kutwanga maji kwenye kinu.
Na wale wanapendana.
Na wanapendana, ingekuwa wapendane Juma angempa talaka.
Kidudu mtu tu ndo kaingilia kati, lakini wale wanapendana.
Yule mama Salama yule ndo kaeka uchawi.
Mama Hasani, kweli unaamini inashindikana hiyo? Kwamba mnaweza kushindwa kumshauri Hadija?
Ninachokwambia nisikilize, mapenzi bwana, huwa mtu akishapenda hata umshauri vipi hawezi kukubali. Ila tu tutakaa na mtoto wetu, tulipanga tutakaa naye jioni tumwambie hii habari ya kwenda kwa watu kuleta ugomvi sio nzuri.
Nzuri.
Yeye kama anataka kumsubiri Juma, amsubiri huko kwake.
Nimekuuliza hivyo
Usimwambie kwanza eti Hadija asimfuate Juma. Kumfuata Juma atamfuata popote tu kwa sababu yule ni mume wake, ana haki naye. Mimi naona hilo la kusema eti asimfuate Juma popote, hilo hatuwezekana.
Nimekuulizeni hivyo kwa sababu nikiwa na maana moja. Mama Hasani mwanao nadhani miezi mitatu minne iliyopita ameachana na mke wake kipenzi Latifa. Na wewe mara ya kwanza ulisema haiwezekani, lazima wataishi wote. Lakini mwisho wa siku ukasema umemshauri mwanao aachane naye, upo tayari kumtafutia mwanamke mwingine. Kwa nini hili la Hadija liwashinde?
Sasa inategemea kila mtoto.
Na umesahau kwamba Hasani alikuwa anampenda sana yule mwanamke.
Hapana, inategemea na upendo. Unajua upendo unazidiana, kupenda kunazidiana. Inawezekana ndio pale mimi ninachokuambia kwamba Hadija na Juma wanapendana, yani wanapendana kabisa. Sio kusema eti wanapendana vile vijuujuu, hapana. Lakini mkwe wangu na Hasani yule vile walikuwa wanafatana tu upendo wa kawaida.
Kwamba unataka mapenzi yao umeyasahau Mama Hasani leo.
Pale kulikuwa hamna mapenzi.
Latifa na mwenzake.
Kulikuwa hamna mapenzi. Hamna. Latifa na Hasani walikuwa wanapendana, lakini sio upendo huu kama Hadija na Juma. Inategemea na sasa hivi mwanangu anaishi vizuri na amani.
Okay, Mama Hadija, mwanao amefanya fujo kwa Mama Salama. Unaweza kuomba radhi kwa niaba ya Hadija?
Siwezi kusubutu kufanya hivyo upuuzi.
Na hajafanya fujo.
Hajafanya fujo, yeye akaenda kufuata hela ya matumizi. Kamkosa kwake kwao huyo Juma, kamkuta kule, ana haki ya kumwambia, na yule ni mume wake, popote ana haki ya kumfuata. Sasa kamkuta kule, labda Salama kamjibu vibaya, ndio maana kaanzisha fujo. Kwa hiyo siwezi nikaomba, siwezi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe haupo tayari. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba mwanao alichokifanya ni kitu sahihi.
Sahihi sana. Yaani ikiwezekana, yani hata tukikutana wewe Salama
Kuna haja gani sasa ya kusema ukae na Hadija umshauri?
naweza tukampiga. Na mshauri nini mimi Hadija? Hadija mimi naweza nikamshauri nini akanielewa? Achane na Juma? Ni kitu ambacho kiwezekana.
Na mapenzi hayaingiliwi.
Siwezi nikaingilia kumwambia achane. Mimi zaidi nitamwambia mwanangu, tutapambana kivyovyote, urudiane na mume wako. Na hutakiwi kuvunja ndoa ya mtu. Hiyo ni dhambi kubwa kiimani.
Lakini Juma amemwambia kabisa, nadhani huwa anamwambia kila siku akikutana. Hata leo amemwambia mimi sikuhitaji. Kwa nini sasa analazimisha?
Juma sio kwamba amemwambia Hadija hamuhitaji. Juma akiwa na huyo nani huyo Salama anajikomba. Lakini wale watu wanapendana.
Wanakutana sana vichochoroni.
Wanakutana sana uchochoroni na simu wanapigiana. Kwa hiyo yule pale Juma anaenda tu kutokana na anamuogopa huyo manani huyo Mama Salama.
Mama Salama.
Lakini sio kusema eti kwamba upendo upo kwa Salama, mimi nakataa miaka 100.
Okay, nje ya ninyi mnasema Hadija anampenda sana Juma. Lakini kuna kitu kingine ambacho labda kimejificha ambacho kinasababisha Hadija amng'ang'anie Juma kiasi kwamba sisi wenyewe tunashindwa kuelewa. Mama Hadija, yule ni mwanao. Ameshawahi kuambia siri yoyote ambayo inasababisha anashindwa kumwacha Juma?
Sasa utakuwa ni usungu wa kuniambia mimi mama yake. Anaanzaje kuniambia mama mimi simwachi kwa sababu ya nini?
Yule ni mtoto wa kike na rafiki yako pia, kwa sababu ndo mtoto mmoja ulionaye.
Na mimi siwezi kusema hata kama kaniambia mimi simwachi Juma kwa sababu fulani, siwezi kuongea, huo ni usungo, iko nje ya mila zetu. Siwezi nikaliongelea hilo. Yeye kama amwache anampenda mume wake, ni mume wake.
Okay, poa. Asante kwa muda wenu. Neno moja kwa watazamaji. Mama Hasani, Mama Hadija, unaambia nini watazamaji?
Naomba watazamaji kwamba mimi nawapenda sana, hata kama wananichukia anafanya nini, wanichukie tu. Hakuna binadamu alizaliwa akapendwa na watu wote duniani.
Mama Hasani, mwenzio anakuambia hakuna binadamu alozaliwa akapendwa na watu wote, lakini mimi naamini unaweza ukapendwa tu.
Mimi nawaambia tu nawapenda.
So umesikia Mama Hasani anawapenda wote.
Nawapenda. Waendelee kunitazama.
Okay. Mtazamaji, tunamaliza hivyo na mama yetu Mama Hadija na Mama Hasani. Ndivyo wanavyomaliza panapo majaliwa. Asante kwa muda wako.